Nilipotoka nyumbani nimevaa, unaona kidogo hapa juu, na ni yangu, si ya mtu mwingine. Naweza kuzionyesha, si ya mtu mwingine, hii ni yangu. These are my goods. Unajua hiyo nyimbo? Weka hiyo nyimbo, these are my goods. These are my everything. Hii ni yangu, si ya mwingine. OCPD, tunataka tuambie Wakenya wavulana, hata mwanamke akivaa nguo ambayo anaonyesha mguu kidogo, ha? Hii anaonyesha hii kidogo, mapaja yanaonekana, anaonyesha matiti kidogo, ngoja ngoja, anaonyesha matiti kidogo, anaonyesha hii investment yake kidogo. Hiyo si haikupatii ruhusa ya kumtusi, haikupatii ruhusa ya kumfuata na kumrape na kumuua. These are my goods. They are not yours. Nikionyesha ni yangu. Wewe ona, endelea. Ukitaka kunitongoza kama sisikii na unakuhitaji, endelea. Hii mambo ya kuvamia watoto wetu au kuvamia wanawake kwa sababu unaona wamevaa inviting clothes. Hakuna mtu amekuinvite. These are my goods. Kama mimi sikupendi, huwezi kunilazimisha. Na ukirape mwanamke, it's a crime. So leo nilipotoka nyumbani, niliona kwa mtandao, nilikuwa nimevaa ile nguo ya Kiafrika ile ambayo mnapenda kuona, kimama kishosho, ama shosho, and I'm proud. Nikaona mtu akisema alikuwa raped kwa sababu ya vile alivaa. Aki nikatoa hiyo nguo nikavaa ino. Nikasema na hata kuna kamisi chini. These are my goods. Okay? You are not supposed to rape a woman or kill a woman because she's not doing what you want. And I want to say to the DCI, unatukosea. Kuna wanawake wengi Kenya hii wameuliwa and you're not giving us updates. Nenda kwa mtandao, give us an update on all the cases. Abigail Wamwiki alikufa kwa apartment yake. Mama yake anauliza, what is the status of the investigation? Investigation officer amesema ati I'm too busy. Hiyo kesi, sina kesi hiyo peke yake. What rubbish is that? We want every case of rape, defilement, sodomy, femicide to be investigated, concluded. Vile rais alisema juzi, watu wa drugs wataingia ndani, they be hanged. Even a rapist, a defilement case, a woman who's been killed by her husband, her brother, her uncle, we want them to be locked up and the keys to be thrown away. As women, we are tired. Tuliona pia hao watu wa hiyo mtandao, hiyo opposition, wanajiita opposition, united but fragmented. Hao watu sasa ile walifanya Muthoni, women rep wa Lamu, avurugishwe out kwa sababu alisema two term. Two term. Wewe sema one term, mimi nasema two term, maisha endelee. OCPD, I want you to tell our Kenyans here about your position, about your OCSs, and how we can improve on investigation, because we're having a problem. Gender desks, we're going to open some units in all the police stations, but we're having a problem. Our women are coming to the police station to report, lakini hawapati, hakuna haki, hakuna haki, tuseme ukweli. So wapi tumekosea? Na kukaribisha, nimefurahi sana. Wajua ukiwa broad base, ukiwa two term, wajua zamani ikiwa opposition kabla baba hajafanya handshake, broad based o nusu mkate. Nikiita OCS na OCPD hawezi kuja function yangu. Lakini sasa tumeingia ndani ya serikali. Wananichunga. Zamani tunapigwa mawe, tunapigwa tear gas, tunaingia police station tunafukuzwa. Ruto amesema Kenya ni moja. Let us unite as Kenyans. Mimi ninasema two term, tuombee rais wetu.
Asante sana mama wetu. Hamjambo wananchi, hamjambo tena. God is good and all the time. Asanteni sana, yangu itakuwa machache sana na nitataja vitu kama tatu au mbili. Ya kwanza, wamama na wasichana na wa vijana wale wamekosewa na wajapata haki. Kama unatoka Embakasi Central, kama unataka Embakasi East upande wa Soweto au Njiru upande wa Obama na OCS hajakusaidia, kuja kwangu au nipigie simu unieleze na unipatie hiyo OB nijue ni nini imeendelea.
Watu wote mpaka wapate haki. Ya pili, watoto mpaka waende shule, na ni jukumu la parents, wazazi, ujue mtoto wako ako wapi, ameenda shule na alikuwa kwa shule kweli, na kama alipatiwa homework amefanya hiyo homework. Sisi kama wazazi ni kama tumewachia hii kazi kwa walimu peke yake. Wewe ndio unaishi na mtoto, unakaa naye, anajiunga na vijana vibaya, wanaanza kuvuta bangi, na wewe unamuona akitajwa, wewe unakuwa mkali, hiyo unaharibu huyo mtoto. Sisi wote tuangalie maslahi ya watoto wetu mpaka waende shule, na ndiyo sababu hata mama wetu amekuja hapa atapeana basari watoto wasome kwa kesho, wakuwe OCPD, wakuwe OCS, wakuwe mama wetu Nyamu au mama Passaris. Hiyo ni sawa. Mahali popote tuko, tujue kwamba tuko na sheria, tufuate sheria. Ukikosewa, tufuate sheria, ichunguzwe, akipatikana amefanya makosa astakiwe. Hiyo ndio njia peke yake. Defilement imerudi chini sana hapa Embakasi Central na part of Embakasi East which is Soweto. Hatutaki itokee, na wazazi wasifunike, wasifiche. Kitu ikitokea, wacha serikali wachukue hatua. Mtu akirape mtu amedefile, wacha astakiwe, aende kotini. Na ikipatikana kwamba wewe unaenda kando nyuma ya tent, mtoto amefanyiwa dhambi, alafu unasema kwamba upatiwe kitu kidogo, withdraw case, hatutakubali. Wewe ndio utastakiwa, wewe ndio utastakiwa. Na nataka watu wote wasikie hiyo. Kwa wale wametoka sehemu tofauti tofauti, ninaona Kasarani, ninaona Starehe. Kama hujasaidiwa police station, tafuta OCPD wako pale, enda kwake, kae naye chini, umweleze shida unapitia, ndio aingilie hiyo juu ya hiyo kesi. Usinyamaze. Polisi ni binadamu kama wewe, sio watu walitoka mbinguni au wametoka mahali fulani. Ni watu nyinyi umezaliwa nao, unaishi nao, na sisi kama polisi ni utumishi kwa watu wote. Ni sawa? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hayo machache nimesema asante. Atufuate tu sheria, usidhulumiwe. Report ifikishwe police station, ukuwe na OB namba. Ukikosa usaidizi pale, kuja kwa OCPD wako. Kama ni hapa, kujeni kwangu. Sawa sawa. Kwa hayo machache, asanteni sana.